Yep, mbele yenu ni apartment mpya kabisa zinapangishwa, ziko Wazo kwa Makamba. Apartment mpya kule nje pale mnaona kuna frame mbili na zenyewe zipo kwenye biashara. Kodi yake ni 70,000 kwa mwezi, malipo kuanzia miezi 3, zile frame mbili pale. So nimemalizana na huko. This is gate entrance ya kuingia kwenye apartment zetu zinazopangishwa. You see apartment mpya classic kali standard. Yani hizi ndo zile ambazo Ngwea alikuwa anamaanisha kwenye geto langu. Umeona bwana? Hizi bwana ni apartment za kibachelor tu, only for bachelors tu. Apartment mpya ziko 4 ndani ambazo kama unavyohesabu luku zake pale na zenyewe ndo ziko 4. Hii ni parking ya nje, pavingblocks kama unavyoona safi kabisa. Apartment imejengwa kwa kishua fulani hivi. So hizi bana sifa yake zilivyo ni chumba kimoja master na sebule yake. Zote 4 zinafanana. Kila moja ina chumba na sebule, chumba master na sebule yake, chumba master na sebule yake. Huu ndio muonekano wa nje. By the way, ukiingia zote mnaingia mlango mkuu. So kwa kila mpangaji atapewa nani ufunguo wake wa gate na ufunguo wa kuingia kwenye mlango mkuu wa kuingilia. Kama unakuja saa 10, unakuja saa ngapi fresh, lakini mnaingilia mlango mmoja huu, alafu ndani kuna corridor, kila mtu anapumzika kivyake. So na kila mtu ana luku yake vile vile, lakini ndani yake humo kuna apartment moja yenyewe chumba chake na sebule yake sio kubwa kihivyo kama hizi nyingine. Yenyewe kodi yake ni 150,000, malipo yake ni miezi 3, na hizi nyingine tatu zilizobakia kodi yake ni 200,000, malipo kuanzia miezi 3, fresh tu baridi. So nitaanza na ndani alafu nitakuja nje baadaye. This is entrance ya kuingia. Aha, apartment mpya, I told you, classic. Umeona tu mlango. Yani entrance ambayo unaingia tu mlango wenyewe umekaa tu kama nyumba za mtu ambaye unaona. Ukiingia hapa naona tujaweka huku bado. Hichi ndo unaingia sebule. Hii ndo ile nilosema ya 150,000. Umeona hii? Hichi ni sebule yake kubwa by the way, lakini sio kubwa kama nyingine nitakazoenda kuonyesha. Umeona? Sitting room ni kubwa lakini sio kama ambavyo mtaenda kuona kule kwenye nyingine. Umeona? Hiki ndio chumba chake. Umeona? Kifungua hapo unaingia chumbani. Si? Aha. Huku ndo choo chake. Umeona? This is toilet yake safi, kina shower pale safi kabisa. Umeona? Fresh. So let's go to number 2. Kama nilivyowaambia, kutoka main hapo ukiingia kushoto ndio hiyo ya 150, alafu kuna corridor katikati, ndio hii ni ya pili yake. Unaona sitting room yake kubwa, tayari kuna feni fresh, maji yapo jamani, sijasahau kuambia hilo, jue maji yapo ya bomba fresh. This is sitting room, hii ndio ya pili. Aha. Huku ndo chumbani, sema master yake kubwa kabisa, si hivyo. So kija hapa, this is toilet yake. Ona bwana, yani no ubaili kwenye material, ni chumba kikubwa safi. Ndio ni nyingine. Kirudi hapo unarudi corridor, then tuna move kwenye hii ni ya tatu. So hii ndio ya tatu. Ukiingia hapa nayo ni sebule yake kubwa kabisa. Feni hizo hapo mnaiona ina nguruma tu. Kija hii ndio chumba. Umeona hii? Babu kubwa. Si? Na choo chake hicho hapo. Eti 200,000 tu kwa mwezi, kodi kuanzia miezi 3. Du! Jamani. Sasa hii kushinda hii wewe unafanya nini dawa? Bora utoke tu. Utuachie, wewe utakuwa unatuletea corona bure. Unaona bwana? Kija hapa, hii ndio ya nne. Unaona? Kama kawaida nisema zote ni chumba na sebule. Hii ni sebule yake kubwa. Hii ndio master yake chumba. Kiingia hapa Then choo chake hicho hapo. Aha, natoka. Kwa hiyo nadhani nimeshaziona zote nne. Huu ni mlango ambao nitavoenda kwa nyuma nje kule uani kuwaonyesha, mtaujua mlango una kazi ndio kutokea upi, utaona kwa kule. Kigeuka hapa, hii ndo corridor. Unaona bana. Hii ndo corridor kutoka nje. Safi. Unaona main. Kutoka hapa unakutana na ndinga yako hapo uliopaki hapo, safi. Barabara nzuri inafikika. Unaona bana. Sasa mimi naenda nyuma kule. Naonesheni na upande wa uani huko kulivyo. Si? Unaona bana. Wewe huku ndo uani sasa, huku nyuma ambapo mabachela ambao mtakuwa mmepanga hapa mnakuja kufanya mausafi nini. Unaona kijana anapiga piga usafi kidogo. Unaona bana, huku mnaanika nguo, mnafua. Unaona bana. Yaani kifupi mshikaji bwana, mwenye nyumba bwana. Unajua ndio yako na mwenye nyumba mshikaji anajua mahitaji ya mabachela ni nini. Hapa ndo tunapofua fua over weekend. Safi kabisa. Hapa tena kuna choo cha nje. Kama umepata mgeni ambaye kule ni mamdogo, shangazi, kwa mwanaume, kwa mpangaji wa kiume, na kwa kike kama mpata baba mdogo, mjomba, akikwambia bwana full tank, basi unakuja kumwaga huko. Safi. Ona bwana. Na chuma hapa za kuanika nguo hizi hapa. Hapa ndo kuna kivuli hapa, weekend mkuja unatulia hapo, unafua kistaa yani. Unaona? Yani au unasemaje? Yani kistaa yani nyumba fulani reasonable, yani kistaa. Umeona bwana? Toka hapa. Mtu mzuri unamficha huku fresh yani. Mbona ni kiroho safi. Kirudi hapo narudi mbele kule. Kija hapa kuna bomba nilisahau kuambia, kuna bomba hili hapa. Na mpira wako unaosha gari. Manake utakuwa na ndinga yako unaiosha hapo. Msala kaoshi yao uchumi wenyewe sometime unayumba na corona hii. Ukawa mpata matulia zako umepoa unaosha, umeona? Ndio muonekano wake wa nani wa mbele hapo, safi. Ona geti hilo tu kwanza. Tangu lini nyumba za kupanga ikawa na geti, nyumba iwe 200,000, 150,000, afu geti likawa la kuslide? Ushai kuona wapi? Unaona, taa mzuri umechangamka, barabara inafikika fresh, no mabonde kuinama namna hiyo. Unaona bwana. Apartment bwana kimwasu hizi. Kama nilivyowaambia zote nadhani mmeelewa, kila moja ina master na sebule, master na sebule ziko 4, wahi uje uchague. Kodi kuanzia miezi 3 fresh. Luku hizi hapa ziko 4 kama ambavyo na zenyewe zilivyo 4. Alafu kwa mbele kama wewe ulipanga hapa bwana, unaweza kuja kuamua ufanye biashara wherever. Ngoja niwasogezee kidogo. Kuna frame hii hapa, hizi hapa kuna frame mbili mbele hizi. Kwa hiyo unaweza ikawa neema pia kwako. So let me sign out. Bana, karibuni sana.